Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama Cales TV kila siku.
Hizi shughuli wanazofanya kwa maana ya mabonanza yana maana kubwa sana, yana maana kubwa sio tu kwa maendeleo ya mpira, lakini yana maana kubwa kwa interaction za watu. Football inawa interact watu. Ili upate maendeleo kwenye dunia leo, lazima uwe interacted. Miingiliano hii inasaidia shughuli za kijamii, lakini nayo pia inasaidia kwenye maisha ya kawaida. Kwa hiyo mkiinteract hivi, utakutana na mtu ambaye wewe anaweza kukusaidia jambo lake na wewe unaweza kumsaidia jambo lake. Mwisho wa siku mnarahisisha maisha ya kawaida. Lakini ukuaji wako naye pia unakaribisha magonjwa. Kila age yako, namba age yako inapozidi kuongezeka, unakuwa uko kwenye riski kubwa ya kupata magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo tunapokutana kwenye viwanja kama hivi, tunatengeneza afya zetu. Kwa hiyo mimi niwashukuruni sana veteran, muendelee kufanya hili na pia mnakuwa mmetusaidia kwenye kuamsha ari ya mpira.
Kwanza niwape hongera washindi ambao wameingia fainali, lakini niwape pongezi timu shiriki zote. Lakini moja ya hii bonanza letu ni timu ambazo ziko Singida hapa mjini kuziweka pamoja. Hivi vitu vinawezekana tukiwa pamoja siku zote, sio tunasubiri tumecha kirafiki au hivi. Tukikaa siku moja kwa pamoja hivi inakuwa inapendeza. Lengo kubwa ni kujenga urafiki na network ya michezo katika timu zetu za veterani, na hii ni kujifunza katika makosa, tunajirekebisha na tuzidi kwenda mbele, tusidumaze michezo ili kupitia veterani tuendeleze michezo Singida.
Nimevaa jezi yenye Singida, nembo ya Singida Veterani, lakini ambayo imezaminiwa na mwenzetu anaitwa Peter kutoka Nigeria katika nchi hii ya Biafra, na huwa ni rafiki yetu na ni ndugu yetu. Tumekuwa tukishare naye mazoezi, lakini tukishirikiana naye mambo mengine ya kijamii. Kwa hiyo katika siku ya leo ya bonanza la Easter Bonanza Singida Veterani, wenzetu kutoka Nigeria Biafra waliweza kutudhamini jezi pea moja ambayo tumeweza kuitumia katika mchezo huu, na tutaendelea kuitumia jezi hii ikiwa ni sehemu ya kuenzi wenzetu kutoka Biafra, jamii ya Ibo pale Nigeria.
Ibo.
Kwa hiyo kwa sasa masuala yote ambayo ndugu yetu Peter yuko hapa Singida, mara nyingi anatushirikisha na sisi tunashirikiana naye kwa namna moja au namna nyingine. Lakini kupitia bonanza hili la Singida Veterani Easter imetusaidia pia watu kufahamu maana ya Biafra. Mtu anaweza akafikiri ni Biafra ile ya Dar es Salaam, lakini Biafra ni nchi ambayo yuko ndani ya Nigeria na rais wake anatawala nchi ya Nigeria, lakini wamekuwa rafiki sana wa Tanzania tangu enzi ya Mwalimu Nyerere. Tumekuwa tukiwafahamu hawa Biafra.
Na kwa majina naitwa Chijioke Ambrose Peter, mtumiaji wa passport wa Nigeria, ila kihaki mimi ni Ibo wa Biafra kama nchi, isipokuwa hiyo Biafra iliishi kama miaka 3 kuanzia 1967 hadi 1970 wakaungana na Nigeria tena. Ila bado tunatafuta uhuru ndani ya Nigeria, nje ya Nigeria.
Sawa. Labda kuishi kwako Tanzania unaonaje? Watu wanaelewa wanapokuona ukisema wewe ni Mbiafra, wanakuelewaje?
Ndio maana nimeshiriki Singida Veteran leo, niwafahamisha, niwatangazie nia yangu kwa Biafra kwamba Biafra ni nchi ambao walisapatiwa na babu yetu wa taifa, baba wa taifa Mwalimu Nyerere, hadi katupa na eneo kubwa kama zaidi ya hapa Dar es Salaam huko, kama unaelekea Magomeni, kiacha Kinondoni Resource, Kinondoni B. Ametupa tu eneo kubwa na walitutambua kama nchi na imani tunapopeleka nani malalamiko yetu, maandamano yetu, ushirikiano wetu kwao, wanatupokea ili Yani wananchi kiusingi, wananchi wapokea na wajua maana ya Biafra ni nini, na kwa vile babu yao alitusaidia, na wenyewe wa vijana waendelea kutusaidia pia.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama Cales TV kila siku.